Ukiona ishara hizi, tambua kuwa mpenzi wako wa zamani bado anakupenda. Mapenzi ni safari ndefu sana ambayo inahitaji uvumilivu mkubwa sana. Na ni wazi katika suala la mapenzi watu wanaoana na pia wanaachana. Ila kama ukiona ishara zifuatazo, tambua kuwa bado anakupenda kwa dhati kabisa. Anabaki na mawasiliano yako. Kama ukiona ishara hizi kwa mpenzi ambaye tayari mlishaachana, tambua kuwa mmeachana ila bado anakupenda. Na ndio maana hawezi kabisa kufuta mawasiliano yako, ingawa anaweza kukutafuta. Basi hapo tambua kuwa mtu huyo bado anakupenda, hasa kwa sasa ambapo tupo katika dunia ya utandawazi, unamkuta mmeachana ila bado anakuangalia status. Na hapendi pale unapoweka wasichana zako status. Ishara ya pili, anafuatilia sana taarifa zako. Ukiona mpenzi ambaye tayari mlishaachana anafuatilia taarifa zako, unaishi vipi kwa sasa, uko na mahusiano na nani, basi hapo tambua kuwa bado mpenzi wako anayekupenda ila anashindwa kukwambia. Na pia inaweza kuwa anaweza kabisa kukwambia ila wakati huo hawezi tena kuwa na wewe. Ishara ya tatu, anakutafuta kwa muda fulani. Hapa unaweza kutambua kirahisi zaidi kuwa mpenzi wako ambaye tayari mshaachana anakupenda kwa dhati, kwani inaweza kupita hata miezi kadhaa haja kutafuta, baadaye akaja kukutafuta, kwani anakuwa anajaribu tu kukutafuta kwa kuwa yeye bado anakupenda, ingawa hata kama akikutafuta anakuwa hana cha kukwambia. Hapo unatakiwa ujiongeze kuwa mtu anayekupenda kwa dhati kabisa hata kama hamuwasiliani. Hivyo kama ukiona ishara hizi kuwa mpenzi wako tayari mmeshaachana, basi tambua kuwa hata kama mkiamua kurudiana na mtu huyo, kuna uwezekano mkubwa sana wa kurudiana. Na ndio maana hata yeye anakuwa anakutafuta mara kwa mara, anabakiwa na mawasiliano yako. Natumai utakuwa umejifunza. Ukiona ishara hizi, tambua kuwa mpenzi wako wa zamani bado anakupenda. Pia usisahau kushare, kulike, kusubscribe na kucomment. Jina langu ni Balkis Ramadhani.